Masuke ama suke nzuri katika shamba ambalo limenona, lakini katika hiyo hali pakatokezea masuke mengine saba madhaifu sana, yakaenda yakala yale masuke saba yaliyokuwa yamenona. Akaita waganga na manabii, hawakuweza kutafsiri maana ya ndoto hii. Yusufu alipofika katika nyumba ya mfalme hiyo 25, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, imekuja mara mbili mara tatu, lakini ni hiyo moja. Akamwambia masuke ama wale ng'ombe walionona saba ni miaka 7 ya shibe, lakini baada ya hiyo miaka 7 ya shibe kuna kuja miaka mingine 7 ya njaa. Kwa hivyo Farao alipojua maana hii akasema, mstari wa 37, ndipo pale Yusufu akakumbukwa na Mungu. Sasa ile ndoto aliyoiota miaka akiteseka akiumia, Yusufu roho yake ikawa ni kama anafika mahali anajiuliza, ninaishia katika gereza, sijui nitatoka lini na sijui ni nani atanitoa hapa. Ninaomba ukanisikize vizuri, mtu wa Mungu. Huyu Yusufu aliyedharauliwa kutoka katika nyumba yao, mpaka ndugu zake wamempangia njama, wamemuuza ndugu yao wa damu kwa sababu ya ndoto. Haikuwa ni Yusufu ako na pesa. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, si kwamba alikuwa ni tajiri, alikuwa hana chochote, ni mtoto mdogo. Lakini ndugu zake waliiona hiyo nyota ya Yusufu, wakasema mtu huyu atakapokuwa mtu mkubwa, huyu mtu lazima ni tajiri, si wa kawaida. Wakamugeuka. Lakini kumbuka, Mungu si dhalimu na Mungu si mwanadamu. Kile ameongea atakitimiza, hata kama kitachukua muda, kitakuja kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Inafika sasa siku za Yusufu kutolewa gerezani. Baada ya Farao kuambiwa tafsiri ya ndoto hizi, Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Mungu? Tutampata wapi mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu? Akamwambia Yusufu, sikiza Yusufu na watu wote wa Misri, maana mimi ndiyo mfalme. Hivi leo ninatangaza. Farao akaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Hebu sikiza, baada ya mapito ya Yusufu, kumbe Mungu bado ni Mungu wa ahadi. Kumbe Mungu bado ni yule aliyekuwa jana, leo na hata milele. Sasa amefika mahali Yusufu anatuzwa katika ile hali ambayo ameipitia, inakuja Yako. Sasa ninakuinua juu ya Misri yote. Kwa neno lako Misri hii hakuna mtu anaweza nunua wala kuuza mpaka kwa neno lako Yusufu. Yusufu anawekwa prime minister. My God, my God. Kutoka hapa mavumbini, usijidharau. Usijidharau, usijidharau. Hata kama wamekushusha, hata kama wamekukanyaga, usijidharau, kwa maana umechaguliwa na Jehova. Na yeyote aliyechaguliwa na Mungu, mapigo kwake ni mengi mno, lakini hautaanguka, hautapotea, maana neema ya Mungu imekubeba. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu akaambiwa, wewe kuanzia sasa wewe ni prime minister. Hakuna kitu yoyote Misri inaweza ikauzwa wala ikanunuliwa pasipo wewe. Hey! Bwana asifiwe. Akapewa mamlaka ndani ya nyumba ya Farao. Farao akamwambia, isipokuwa kiti changu cha enzi tu nitakuwa mkubwa kwako, lakini kila kitu katika nchi yangu nimekuachia wewe. Huyu Yusufu, Farao akatoa pete yake akamvika. Ukisoma hapo chini, akachukua yule mnyama ambaye Farao alikuwa anapenda kumtumia, akamwambia Yusufu, panda juu, nataka utangazwe nchi yote ya Misri ya kwamba wewe ni prime minister. My God, jina la Bwana libarikiwe. Usijali hata kama unasema hujui kuvaa, wachana nao. Hata kama wanasema haujui kucheza, wachana nao. Bwana asifiwe. Mimi huenda vile Mungu ameniambia.
Amina.
Na huwa siangalii wanadamu. Hata wakati nitajua unanidharau, hakuna siku macho yangu yatakutazama. Maana sio wewe uliyeniita, wewe ndio umenikuta hapa.